Mlio nayo. Hamjui ni nguvu ya namna gani inayowasukuma, hamjui ni nguvu ya namna gani inayowatawala, hamjui ni nguvu ya roho ipi ambayo inawaendesha kwenye maisha yenu ya kila siku. Katika maisha yetu ya kila siku tunayoyaishi, kila mmoja kuna nguvu inamtawala, kila mmoja kuna nguvu inamkalia, kila mmoja kuna nguvu iko juu yake inampa kuwa na driving force, tunaita driving force. Kuna nguvu inayosukuma maisha yake, kuna nguvu inayoendesha maisha yake. That's why hapo ukiwaendea wachawi, ukiwauliza kwa nini mnaroga, kwa nini mnapeperuka, watakwambia hata na sisi hatupendi, lakini kuna kitu huwa kinatuvaa, kuna kitu huwa kinatuingia, kuna nguvu inatusukuma. Ndio maana Paulo akafika mahali akasema ya kwamba kuna kitu kinanisukuma kuyafanya na najikuta siyafanyi, na yale ambayo siyapendi najikuta nayafanya. Je, wewe katika maisha yako ya kila siku umewahi kugundua nguvu ya namna gani inakusukuma? Kuna mambo unajikuta unayafanya ambayo kabisa unayachukia. Kuna mambo unajikuta unayatenda ambayo unajikuta umeyafanya, inakusukuma. Kuna nguvu inakufanyaje? Inakusukuma. Maybe hii nguvu inayozungumza hilo kwamba kila maisha ya mtu yanatawaliwa na nguvu. Unaweza ukawekwa hii nguvu inaweza ikakaa kwenye eneo, kwenye nini? Kwenye eneo aidha la biashara, unapoishi, ulipopanga, ama kwenye shule, ama sokoni, ama shambani, mahali popote inaweza ikakaa. Ndio maana hata tunapoingia miji migeni, na ndio ninachosema, hata tunapoingia miji migeni, halo, unakuta kuna nguvu inayotawala juu ya eneo lile. Yamkini ile nguvu iliyoko ama ile roho inayotawala mahali pale inashindana na kila kanisa lenye nguvu ama kila mtumishi ambaye anakuja na nguvu ya uamsho. Sasa kwa sababu kila nguvu ina mwenye nguvu, na nielewe ninachosema, maana yake unapoona nguvu fulani inatawala juu ya eneo fulani, kuna mtu ambaye anaitawala hiyo nguvu ama anayo ambayo analazimika kufanya ama kutoa sadaka kwenye madhabahu fulani ili kwamba apate kuendeleza ile nguvu kutawala juu ya anga ama juu ya ule nchi. That's why wazee wa nzengo tuwaombee sana wale wanaotawala nzengo zetu. Tusipowaombea wanaweza wakatuingiza mahali ambapo.